Akijibu swali katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Hassan Khamis Hafidh amesema wizara ina utaratibu wa kukutana na kuzungumza na wafanyabiashara kuhusiana na kero na kubaini kujua jambo hilo linalowakwaza katika kazi zao.
Wizara ya Biashara na Viwanda inafanya vikao vingi na wafanyabiashara wa aina tofauti, wazalishaji wa bidhaa, waingizaji wa bidhaa na wauzaji wa bidhaa jumla na rejareja. Kwa lengo la vikao hivyo ni kuweza kusikiliza changamoto pamoja na kero ambazo zinawakumba wafanyabiashara katika shughuli zao nzima za uendeshaji wa biashara hapa nchini Zanzibar.
Wakati huo huo, Wizara ya Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi inaendelea kuelimisha wakulima juu ya mbinu za kutayarisha mashamba kwa kupalilia mapema ili kuepuka magugu kuharibu mimea yao. Akijibu swali katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Mmanga Mjengo Mjawiri amesema hali hiyo inaweza kuathiri kilimo chao na kukosa mazao kinyume na matarajio yao.
Mheshimiwa Spika, mti wa mstakanga au baadhi ya sehemu wanaita mtundakanga ni moja kati ya mimea mingi inayojulikana kama ni magugu katika mazao ya kilimo. Mmea huu huota kupitia mbegu na kujizonga kwenye miti au mmea mwingine, na baada ya hapo shina lake hupotea. Mmea huu ni msumbufu sana kutokana na athari zake za kufyonza chakula moja kwa moja kutoka kwenye mmea kama vile minyoo inavyofyonza damu kutoka kwa wanyama, yani parasite. Njia za kuzuia athari za magugu haya ni kuyapalilia kabla hajaanza kujizonga katika mimea na kuyaondoa katika mimea. Dawa za magugu ikiwemo magugu zote zina uwezo mzuri wa kudhibiti magugu haya. Mheshimiwa Spika, wizara inachukua juhudi za kuelimisha wakulima kutumia mbinu za kutayarisha vizuri mashamba na kupalilia mapema mashamba yao, kwani magugu haya yakishazonga kwenye mimea mikubwa ni vigumu kuyaondoa yote juu ya mimea.
Ripoti ni mimi Sbetu Amur wa ZBC.